Bahatisha na limetiliwa nia.
Ndio.
Fa mchezo na wale wazee waliochinja mbuzi.
We, mbuzi wengi walikuwa wale.
Mtu kugoga damu. Acha we.
Watu walipanda juu ya hili ni mkorosho ule ulipanda.
Mkorosho.
Sijui ulikuwa mkorosho.
Bwana da Sofia bwana da.
Mkorosho. Wazee pale wakanena mambo.
Ah, sitaki kuamini kilichotokea.
Wazee. Maana huku kule kulikuwa kuna wazee, kuna mmoja jamaa yake huwa ana walimu. Sasa wale kule wazee, yule ana walimu.
Sasa huyu katoka kule alafu kaja hapa.
Kumbe kuna watu wana walimu.
Ukicheza.
Yule mwenye walimu sijui kaoa.
Kawa Darweshi.
Kaoa eh?
We.
Ah, wewe upo haupo mjini?
Sipo.
Kaoa. Mwenye walimu wake mjini.
Unajua nyewe wambea sana.
Kweli?
Kawa yeye walimu wake sasa.
Ndio
Unakuta mwanamke kaolewa na madarueshi.
sasa kutoka yule walimu wameoa.
Akashangaa yupo na kiuchi la kumbe yuko na madarueshi.
Ameolewa na watu wasioonekana.
Atuambie vizuri bwana.
Saa 8:30 jamani, unaendelea kusikiliza Uhondo na tuko na Konde Gang.
Konde Music Worldwide.
Yes, tukiwa na msanii mpya kabisa wa kwanza kabisa kusainiwa katika lebo,
Worldwide. Ya Konde Gang.
Bwana Ibraah. Una bahati ujue?
Sana.
Sana ana bahati.
Una bahati sana.
Sana.
Lakini pia anastahili ukisikiliza safari yake haikuwa rahisi, kwa hiyo alikuwa anastahili pia.
Ameihangaikia.
Apewe hongera.
Nimeona hadi gari imefanywa branding ya Ibraah ya Konde Gang.
Wow.
Yeah.
Kuna gari imefanywa tayari brand?
Yaani ukipita huko ukiona hiyo ujue ni yeye. Ni yeye.
Kwa ameshakabidhiwa na gari tayari?
Ni yeye.
Cheers.
Anamaanisha nadhani Brother Fabi
Mi.
Ile brand.
anamaanisha gari yake ya media tu eh.
Yeah, ile brand ya kubwa.
Nilio tayari ushamkabidhi.
Hivyo vitu vidogo tu.
Na kwa Harmonize?
Hivyo. Wewe unajua si makao makuu yetu yako wapi?
Vya baadaye kidogo.
Italy.
Huku kwenye upepo wa bahari. Ile ya Italy nyingine, ile ofisi kubwa kabisa ile.
Okay.
So
Nirudi kwa Harmonize.
Yeah.
Ulikutanaje na Ibraah?
nadhani hapo mwenyewe ndo sijui angeelezea.
Nataka ni kubypass yani wanaita.
Yaani mpaka unakaa naye hivi mezani.
Yeye amesema alikutana na Amina si na nani na nani.
Kiukweli mi ilitokea tu siku kama alivyozungumza yeye, alikuwa ananipigia simu, lakini bahati mbaya ilivyo sio yeye tu peke yake ambaye alikuwa ananipigia simu, watu tofauti tofauti. Unajua Mwenyezi Mungu akishakupa nafasi na watu wengine pia wanatamani hiyo nafasi, na naamini kila riziki unayopata sio yote ni ya kwako. Wenda wengine kuna riziki za watu wengine Mwenyezi Mungu amezipitisha kwako.
Zinapita kwako.
Alafu unajua una riziki zangu wewe. Tutayajenga hapa.
Jamani.
Tuongee kabisa na riziki zangu nijue.
So mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nalitambua hilo, lakini pia naamini hata wasanii wengine pia wanatambua hilo.
Ndio?
Na kiukweli nilikuwa tunasubiri right time, kwa sababu naamini kila riziki ambayo unaipata kuna chembe ya watu wengine pia. So nilikuwa nasubiri right time. Naamini kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye na watu wamenisupport, wananchi wamenisupport. So na mimi lazima ifikie sehemu ni kwamba kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia support watu wengine pia. So nilikuwa nasubiri right time na nilikuwa nasubiri right person, namaanisha mtu sahihi, na mimi niwe tayari kufanya hivyo, kwa sababu vitu vinahitajika investment, kunahitajika uwe na hela, kunahitajika muda pia focus.
Na we uwe tayari.
Kwa mfano hivyo hapa leo mimi na video zaidi ya 14 ziko ndani za kwenye album, kwa sababu mimi kila ngoma yangu kwenye album ina video, lakini nikasema no, hapana, acha Ibraah kwanza aende, afu mimi nitakuja nitatoa. So inatakiwa huo muda, nafasi na uwe tayari pia.
Uwe tayari wanasema kusacrifice kwamba.
Yes, uwe tayari kusacrifice. So kwa hiyo saa nilipokutana na Ibraah nilikuwa niko studio. Mtu wa kwanza kabisa kuniambia kuhusu swala la Ibraah nadhani DJ7. Kwa niko studio pale, nimefika, niko wakati na record album. So niko pale, ananiambia bwana, kuna dogo mmoja kaja anaimba sana. Anaimba sana. Naomba usikize ngoma yake asha record. Nikamwambia hapana, nitasikiza baadaye bana. Nikamwambia bongo, sababu nilikuwa na record. Nikamwambia bana, niweke ngoma, nilikuwa na record. Record. 7 akaondoka. Ilikuwa ni mchana kwenye mida saa 6. Akarudi tena baadaye saa 3. Akaniambia bana, umesikiza ngoma ya dogo? Dogo gani? Kwa dogo anaimba sana. Hebu bonga mwekee ngoma. Nikamwambia ngoja nimalize kwanza verse yangu na nitoa kwenye mood. Acha nimalize verse yangu, nilikuwa naandika hiyo ngoma. Sasa nakumbuka ni siku ambayo nilikuwa naandika kushoto kulia kama sikosei. Yeah, nilikuwa nafanya kushoto kulia tu session. Basi 7 akaondoka, akakaa baadaye tena akarudi. Sasa tukawa tumepumzika, tume muda saa 5 hivi tunakula chakula. Masababu dina yetu inakuwa ni late kidogo, tunakulaga saa 6, saa 5.
Dako hilo.
Ehe, so tunapiga zetu msosi pale, chips kuku nini.
Wacha.
Maana ndio vyakula vya haraka. Kwa hiyo akaniambia hey, weka basi ile ngoma, akaplay ngoma. Sasa nasikiza ngoma, nikaona kama kuna Kitu, lakini hiyo ngoma ya play sio kali, lakini nikajua kabisa kwamba mbona kama kuna kitu anacho.
Kuna jambo.
Sasa nikamwambia, ah, ngoma kati, tukaanza kubishana sasa hivi. Ni ngoma kali, nikamwambia hiyo ngoma ni kali lakini sio hit song. Yaani ngoma ni kali lakini sio hit song. Nadhani anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi kwa jinsi mimi nilivyosikia kwa uelewa wangu tu mdogo. Lakini pia unajua kuna kuimba, mtu anaweza kawa anajua kuimba lakini asijue aimbe kitu gani. Na jinsi nilivyomsikia, naweza ukimuelekeza kitu anaweza huenda tujaribu kumuelekeza kitu, hebu jaribu kuimba hivi tuone itakuwaje. So kuanzia hapo Seven akahangaikia. Sasa uzuri ni kwamba kulikuwa na Mabruki ambaye anaitwa Duke Boy. Yeye ndo manager yake ambaye alikuwa anamtaja, yani tangu hapo kijijini ni mtu ambaye alikuwa anamuinspire, imba na kumtia. Alafu yeye ana passion ya muziki, anapenda muziki. Sasa yeye alikuwa anaogopa mimi kunifuata direct kwa bana, bro bana, mimi kuna msanii na namuona kama ana kipaji, naomba msikize. Kwa alikuwa anahofia. Sasa uzuri ni kwamba yeye alikuwa karibu sana na mama. Mama alivyonunua gari yeye alikuwa hawezi kuendesha. Kwa hiyo sasa yeye kule kijijini ni kati ya vijana ambao kidogo wana nafasi, yeye ana gari yake, wana maisha yake nini. Kwa hiyo mama akitaka driver anamtumia gari kumuendesha. Naye alikuwa anatamani kuja kujoin na mimi ajifunze vitu vingi, apate exposure na maisha jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo yeye kawa mimi nikamwambia basi ana naomba fresh, wewe hapa fika hapa ofisini, tunabadilishana mawazo, tunashirikiana kwa sababu sisi ni vijana, tuendelee kutafuta riski na kubadilishana mawazo hapa na pale. Kesho kutokea nafasi yoyote basi fresh. Kumbe yeye yuko pale lakini anawasiliana na msanii wake bado bana, mimi niko hapa kwa bado najaribu kutafuta engo njia.
Nafasi.
After yeye kuni face me direct kuna bana, kuna msanii sio hivi na hivi anaimba anashindwa, hawezi, anashindwa anzie wapi.
Anashindwa.
Kwa hiyo sasa hata huyo Ibra alipokuja pale mara kwanza alipopata nafasi, akamwambia producer amrekodie ngoma. Producer akawa anamzungusha zungusha, ikabidi achukue 50,000 ampe producer, bana mrekodie bana. Bana mrekodie ili Konde Boy ikifika fani aisikie.
Apate cha kusikiliza.
Akamrekodia ile ngoma fasta fasta, alichukua 50,000 akamrekodia ngoma fasta fasta. Kwa hivyo fika ndo sasa akasikilizisha.
Mtu kitu.
Kwa hiyo Mabruki bado yuko pale. Yaani yeye anapiga on ground yani. Anapiga mashambulizi on ground.
Chini kwa chini.
Huku juu kama sio yeye. Kwa hiyo tulipozungumza vile Mabruki kwa pembeni. Kwa hiyo wakatake action pale pale, akamwambia ndugu wangu kesho njoo. Kesho mimi bila saa 10 nilipofika pale jioni, niingia hapa, nakuta ndugu. Huyu nani? Ndo Mabruki ananiambia huyu ndo Ibra.
Ndio ule wimbo.
Ndo wimbo uliosikia jana. Okay, hapa nikamsema mambo vipi, fresh, safi safi. So tukapiga piga story pale, nikamwambia sasa, nikampa mimi jinsi ninavyoona sasa. Nimesikiza ngoma yako. Jitahidi sana unaimba vizuri. Sijaribu kuimba hivi na hivi na hivi na hivi tuone inakuwaje. Umeona? Akaniambia sawa. Nikatoka nikamwambia Bonga ampe nafasi ya kurekodi na Anta pia nikamwambia mpe nafasi ya kurekodi nyimbo tofauti tofauti tumsikie. So kwenye kipindi cha kama wiki hivi kumbe kawa anakuja pale na record. Kwa pale kawa ashapewa permission ya kuja na kurekodi. Kwa rekodi ngoma, yes, rekodi ngoma zake kama tatu.
Ashapata nafasi sasa.
Nilipokuja nilipomsikia nikaona kuna mabadiliko. Nikaona hey, kumbe kuna kitu anaweza kafanya huyo. Sasa kuna ngoma karekodi, hiyo ndio nikasema kabisa kwamba hichi ni kipaji. Yeah, so sio hiyo toka, yes.
Sio hilo toka, nyingine itakuja baadaye.
So kuanzia hapo akaanza nafasi, yani ndo tu team na mimi nikaanza team bana, mimi naona ana kipaji na ni mtu ambaye hatuwezi kukubali. Sisi tupo katika kipindi kigumu, tupo katika termination, katika transmission period na tuna uhaba wa kifedha, hatuko vizuri hivyo kifedha, lakini haiwezi kuwa sababu ya kuona kipaji cha kijana mwenzetu wa Kitanzania kinaenda kupotea kwa sababu
Na ametoka kijijini kwetu kabisa.
okay. Hasa mwanzo mimi nilikuwa sijui kama ametoka kijijini, kwa sababu mpaka hapo Mabruki alikuwa hajaniambia bado.
Tandahimba. Ah. Okay.
Kwa hiyo nikaambia kwamba yani haijalishi kwamba kiasi gani tuna uhaba, haijalishi kwamba tunapitia wakati gani, haijalishi kwamba sisi wenyewe tunahitaji nguvu, haijalishi kiasi gani tunapitia changamoto, lakini hatuwezi kukubali kipaji cha kijana mwenzetu wa Kitanzania kinafanya kinapotea. Nadhani tumpe nafasi wakati wa kurekodi.
Kiende bure.
Tukishapata nafasi, tukitengemaa, tukiona kabisa kwamba okay, sasa hivi tunaweza tuka stand up sisi kama sisi na wengine wakaja, tumpe nafasi. So akaanza kurekodi, nikawa naambia record, so anarekodi ngoma ananitumia, nasikiliza, ndio hapa rekebisha hivi, hapa hivi. So siku hadi siku anazidi kuniprove.
Akawa ana improve sasa.
Yes, sasa anazidi kuniene, anaweza kunisurprise siku hadi siku anatumia ngoma mpaka nasikia naona huyu ana hatari, huyu ni hatari, ni hatari. Kwa mpaka ikafika wakati tukaanza kuwa bond, tunaishi wote.
Tunaishi wote, tunaamka asubuhi, tunapanga mipango kama msanii na msanii mwenzie sasa. So ikawa mimi sasa nikaa studio na record, tuna share mawazo, unaelewa? Hivi ni nadhani hapa hivi na hivi na unaona kabisa kwa ni mtu ambaye ana focus, ana talent na yuko tayari na ana njaa ndio, kwa sababu ana ngoma nyingi amerecord.
Ana njaa.
So kuanzia hapo mpaka muda ulipofika kumtoa, tukaona bana tumpeleke kwa Tanzania, tumejitahidi, tumemrekodia ngoma, tumemrekodia video. Sasa sisi uwezo wetu ndio umeishia hapa, lakini nafasi ni kwa Tanzania kumpokea na kumuunga mkono kama alivyo ni support mimi, na mimi nikupitia naweza kafungua milango ya kwa vijana wengine pia kupata nafasi.
Tumpeleke sasa.
Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemfungulia mlango kwa mguu wa kulia, wanasema ameingia kwa mguu wa kulia.
Fresh.
Ametoa tu ngoma yake